Mheshimiwa Waziri, ni kuombe pamoja na serikali kwa ujumla, mko hapa, waziri wa fedha hayuko hapa. Fee ya ada ya simu, miaka yote tunapigania mapato ya simu. Ethiopia miradi mikubwa inaendeshwa na ada na tozo katika simu. Tukitoza shilingi 50, tuna card holders wa SIM card Tanzania sasa zaidi ya milioni 52. Tuchukue tu wachache wa milioni 30, only 30 million, wale ambao wataweza kulipa shilingi 50 kwa siku, we end up getting bilioni 540. Mheshimiwa Waziri, tutafute vyanzo vipya. TRA msidumai tu kukamata tu Bakhresa, Mohamed Dewji, sio Enterprise nani, tafuteni vyanzo vipya. There's a lot of money kwenye simu. Ukitizama Mheshimiwa Naibu Spika, hii sintofahamu ya bundles ambayo tumechukua kama mwezi mzima au wiki 3, pesa ambazo zilizopotea. Hebu TCRA fanyeni forensic audit kwenye average revenue users pa kila mtu, mtizame shilingi ngapi ambazo makampuni haya wamechukua ili muweze kuwadai zirudi katika mfuko wa serikali na zilete maendeleo katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe maswala ya wananchi kulipa ada ya ziada ya simu ni uzalendo. Leo hatuandiki barua, leo hatuna gharama ya stempu. Leo mtu uko Mwanza anauliza soko la Pugu la ng'ombe ni shilingi ngapi? Leo mtu uko Mwanza anauliza soko la samaki ni shilingi ngapi? Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri tuwe na kodi ya uzalendo. Tukisema shilingi 50 kwa watu milioni 300, milioni 30, tunaenda kupata bilioni 540. Tukisema tunaweka shilingi 100 kwa siku tunapata trilioni 1 na bilioni 80. Haya ni mapato yatasaidia kuchochea maendeleo ya nchi yetu na maendeleo ya Dar es Salaam na majimbo yetu katika nchi yetu.